Na mpenzi mtazamaji, popote ulipo, karibu tena kwenye kipindi chetu cha leo. Ni hapa kwenye Silverex Media, ambapo leo tunaambiana ukweli bila kuficha chochote. Kuna baadhi ya mambo pale unasikia na kuudhi, kuna baadhi ya mambo pale unasikia ya kufurahishi, lakini shida kwamba ni kujifanya umeridhika na mambo ambayo hajakuridhisha. Maanake ni nini? Tunajua kwenye nchi ambayo tunayoishi kuna wanafiki. Na wanafiki leo tusiwafiche, tujifanye marafiki zetu, kumbe manafiki kweli, tuwafanye wajue wana unafiki kweli. Kitu ya kwanza, kuna wale watu ambapo mnapoongea nao wanajifanya wanakutakia mazuri, lakini kwa ndani, kutoka rohoni mwao hawakutakii mazuri. Kutoka ndani yao wao wanataka mambo yako yasiende vibaya. Tunawajua, lakini tunawaambia tu sababu tunataka mjue tunaendelea. Kwa kila hatua tunapiga tunawajulisha, sio sababu ya kwamba tunajua mtafurahia, lakini kwa sababu ya kwamba tunataka mjue tunavyoendelea. Tunajua tunawakera na hilo haswa ndilo tunalotaka. Tunataka tuwakere. Maanake wewe mbona usiridhike na chako? Mbona usitosheke na ile ambayo unapata? Mbona usiridhike na maisha ya kwako mpaka unaenda pale kumwingilia mwenzako maisha yake? Yaani unatakia watu vibaya. Tuna wale watu wanakuja kujifanya kwamba wanakutia moyo ndio uende kufanya ama uendelee kufanya jambo fulani nzuri, lakini nia yao kinyume kabisa, kinyume kabisa. Wanakutakia mabaya hapa, hawataki uendelee, hawataki jamii yako iendelee. Lakini kama vile tunavyosema, Mungu hajatoka kwenye kijiji chako, hajatoka nyumbani kwenu, anaendelea kubariki watu wake. Na wewe na roho yako mbaya utabaki hapo hapo. Ehe, sasa naona hapa tunaendelea kutuma rafa hapa na nitaanza kuzisoma. Kama kawaida, mimi naitwa Komanda Mpokezi, ni kwenye Silverex Media, kipindi ni Tuambiane Ukweli. Kama kuna jambo ambalo mpenzi mtazamaji ama msikilizaji popote ulipo unasikia kweli mtu alifanya jambo, jambo lenyewe ikawa sio ile kwa nia nzuri, yani ni ile hypocrisy ama kujipenda, unafiki. Mtu anajifanya pale kwamba anakujali, lakini rohoni sivyo. Anajifanya tu ndo mfikirie mko pamoja, lakini hamko pamoja. Ni mtu ambaye anakwenda chini chini kule kuhakikisha kwamba anaharibu maneno yako. Tutaendelea kuambia maneno yetu tunavyoendelea, na hatujali mnavyosikia. Maanake sote twamuomba Mungu, na Mungu ndiye anayetupea kila kitu tunachotaka na ndiye tunaaminia. Roho mbaya haisaidii chochote. Takia mwenzako mazuri pia aweze kuendelea. Kupinga mambo ya mtu ama kutaka mtu asiende vizuri haimaanishi yako itaenda vizuri. Kila mtu ana riziki yake. Sote tuaminia Mungu na Mungu ndiye anayetupea kila kitu ambacho tuko nacho. Ni kwenye Silverex Media hapa, kama kawaida mimi Komanda Mpokezi, tukiendelea na kipindi cha Tuambiane Ukweli.